Wizara ya Fedha ambayo ndio custodian wa serikali ya Tanzania, na sisi tukiwa mashahidi tumesaini mkataba ambao unaiwezesha serikali ya Poland kutoa mkopo wa dola za Kimarekani 110 milioni kwa Tanzania. Na hizi fedha ni kwa ajili ya kusaidia kilimo katika Tanzania. Na maeneo mawili ambayo tumekubaliana yasaidiwe ni maeneo ya kwanza ni ujenzi wa maghala pamoja na vihenge vinaitwa silos kwa Kiingereza, kwa sababu NFRA ambao ndio watunzaji wa chakula cha serikali kwa ajili ya hifadhi wana upungufu mkubwa wa maghala. Sasa hivi tunao uwezo wa kuhifadhi tani 240,000, lakini mahitaji yetu ni makubwa, na tungependa kupitia mpango huu ambao tumesaini leo tuongeze uwezekano wa kuhifadhi kutoka tani 240,000 mpaka tani 446,000. Kwa hiyo nusu ya fedha zilizotengwa, yani dola za Kimarekani 55 milioni zitatumika kujenga maghala katika maeneo mbalimbali. Lakini vile vile tunajua kwamba Tanzania umaskini mwingi, hata kufuata sensa ya mwaka 2012, uko zaidi kwa watu wa vijijini. Na tunadhani moja ya sababu kubwa zinazofanya umaskini ujikite zaidi vijijini ni kwamba kazi inayofanywa na wakulima kule ni ya mitulinga, kazi ya kutumia jembe la mkono. Nyinyi mnalijua wote hapa, hakuna ambaye alijui. Jembe la mkono ni mitulinga, na linafanya vijana wengi sana hawataki kuingia kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo tumekubaliana na tushirikiane na Poland na kampuni yao inaitwa Ursus ambayo inaendesha utengenezaji wa matrekta kule Poland. Badala ya sisi kuagiza matrekta mazima kuja kuuza hapa, tumekubaliana walete parts alafu tutengeneze, tuunganishe matrekta hapa hapa. Kwa muda mrefu tumekuwa tunaingiza matrekta kama 1,200 hivi kwa mwaka. Lakini tukianzisha hiki kiwanda hapa kinaweza ikazalisha matrekta 5,000 kwa mwaka. Kwa hiyo hiyo inaweza ikatusaidia kuharakisha zaidi uboreshaji wa kilimo, na tukiweza kuweka wakulima wakaingia kwenye ushirika pamoja na sekta binafsi, lakini na ushirika wao wenyewe, na kwa kutumia benki ya kilimo Tanzania Agricultural Bank, tunaweza tukauza matrekta haya hapa locally na kuwafanya kilimo chetu kiweze kuanza kuwa cha kisasa zaidi kuliko hali ilivyo sasa. Hayo ndio mambo makubwa, lakini trekta hiyo tutakapoanzisha hapa haiishii hapa, kwamba wanunuzi watakuwa wako mikoani, lakini vile vile tutapeleka wataalamu kule mikoani. Kuna kitu wanaita after sale service, kwamba huyu mkulima licha ya kupata spare za trekta, lakini atakuwa na mafundi kule kule ambao wanawasaidia katika kutoa ushauri juu ya trekta hizi zitumike namna gani na kadhalika na kadhalika, na watakuwa sehemu ya kiwanda. Hiyo ni huduma ambayo itatolewa. Lakini vile vile tutafunza watu wetu Poland, vijana watakwenda kujifunza ili wawe sehemu ya assembly line. Na kiwanda leo tumesign fedha. Unajua kiwanda ni hela. Tumesha sign na tumekubaliana sasa hivi na waziri kwamba Poland itaharakisha upatikanaji wa zile fedha. Na kwa kweli kupatikana fedha ni Wizara ya Fedha kufungua account ili zile fedha ziweze kufanya nini? Zikiingia. Na hapa kiwanda kitakuwa kinashirikisha JKT Suma na wao. Kwa hiyo Ursus sio kwamba wajenge kiwanda chao, wanashirikiana na Suma JKT. Kwa hiyo Suma JKT ikishashirikiana nao ni kwamba serikali ya Tanzania inashiriki katika utengenezaji wa matrekta haya. Maana Suma ni 100% serikali.
Przede wszystkim pragnę Państwu powiedzieć taką jedną bardzo ważną rzecz dla społeczeństwa polskiego, mianowicie to, że polskie rolnictwo przeszło bardzo długą drogę modernizacji. Dzisiaj jest rolnictwem nowoczesnym, ale między innymi dlatego, że skorzystaliśmy ze wsparcia różnych organizacji zagranicznych.
Well, I would like to start from telling you something about Polish agriculture. Polish agriculture has gone through a very long path of transformation and modernization successfully, but this was possible with the assistance of international sources of financing.
Dlatego dzisiaj bardzo chętnie dzielimy się naszym doświadczeniem i udzielamy wsparcia tym społecznościom, które na drodze rozwoju rolnictwa tego wsparcia potrzebują. I za taki kraj uważamy Tanzanię.
So now we are very happy, we are willing to share our experiences and to provide the knowledge on this process to other countries that need it, and we consider that Tanzania is one of such countries.
Polski rząd podjął decyzję, że udzieli wsparcia o charakterze kredytu długoterminowego na niezwykle korzystnych warunkach na zakup technologii, które są najbardziej potrzebne w rolnictwie tanzańskim.
So Polish government has decided to provide such assistance to Tanzania in the form of a long-term loan with a very preferential conditions, and that loan to be used for financing of modernization in agriculture.